Miaka miwili ya mwanzo ya uongozi wa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi ilikuwa talaqu thalathi wahidatun, talaka tatu zilikuwa zinahukumiwa ni talaka moja. Talaka tatu zinazotoka kwa tamko moja au talaka tatu zinazotoka bila ya kurejewa. Asubuhi katoa talaka moja, ikafika mchana akatoa ya pili, ikafika jioni akatoa ya tatu. Anatuambia Ibnu Abbasi ilikuwa inafahamika kama talaka moja. Faqala Umar, baada ya miaka miwili Saidna Umar akataka shura kwa maswahaba wenzake. Shura ilikuwa ina maneno haya ya Sayyidina Umar: inna nnasa, hakika ya watu, qad istaajalu, wameharakisha au wameliharakisha, fi amrin, katika jambo, kanat lahum fihi anatun, katika jambo ambalo ilikuwa kwa hao watu kuna muda wao wameliharakisha. Inna nnasa, hakika ya watu, qad istaajalu, wameharakisha, fi amrin, katika jambo, kanat lahum, ilikuwa kwa watu hao, fihi, ndani ya jambo hilo waliloliharakisha, anatun, kulikuwa kuna muda, kulikuwa kuna muda. Falau amdhainahum alaihim, munaonaje kama tutawapitishia vile watakavyotamka ndivyo iwe talaka. Akitamka mtu nimeacha mbili, ziwe mbili. Kafanya haraka mwenyewe, alipewa muda wa kuacha moja na kujitafakari. Anataka ushauri Sayyidina Umar, falau amdhainahu alaihim, munaonaje jambo hili wanaloliharakisha na kuliharakia tukawapitishia iwe ndiyo hukumu na sheria? Bila shaka Sayyidina Umar ni mwanawazuoni na washauri wake walikuwa wanawazuoni katika maswahaba, tena wanawazuoni wakubwa. Hawa wote walikuwa wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikubaliana na Sayyidina Umar juu ya ushauri wa hilo, faamdhahu alaihim. Sayyidina Umar akalipitisha lile jambo ambalo watu wanaliharakia, akawapitishia hivyo watakavyotamka ndivyo ilivyo au ndivyo itakavyohukumiwa. Hadithi zote hizi tatu tutazisoma kwanza, alafu tutapata wapi tunakamata. Lakini kabla hatujaondoka katika hadithi hii, Sayyidina Umar pamoja na maswahaba wenzake wanajua kwamba wakati wao sio wakati wa kuongeza sheria wala wa kupunguza sheria, hawana mamlaka hayo. Sayyidina Umar na maswahaba wenzake wanajua waman lam yahkum bima anzala Allah, aya hii wanaifahamu kwamba mtu yoyote ambaye atakosa kuhukumu kinyume na hukumu iliyokuja kwa Allah na kubainishwa kwa Bwana Mtume, Huyo mtu atakuwa ametoka katika utaratibu wa Kiislamu. Wanalijua hilo. Lakini maswahaba, pamoja na kwamba Sayyidina Umar ni kiongozi wao, lakini hawakuwa wakiburutwa kama uongozi wa kidunia wa leo, kwamba hata kama mtu atakosea kwa sababu yeye kasema mkubwa, wale waliobaki wote iwe ewallah. Kwa maswahaba hilo lilikuwa halipo. Na ndiyo maana Sayyidina Umar alipozungumzia juu ya ughali wa mahari, akawataka mahari yapunguzwe, yasiwe mahari makubwa, vijana wanashindwa kuoa. Alinyanyuka mwanamama mmoja akamwambia, ya Amira almu'minin, Allah tabaraka wa taala sisi ametupa mahari makubwa, akisema wa ataituhunna qintara, tayari mmewapa mamali, na qintar wewe unaijua ni mwenyeji katika lugha ya Kiarabu, alafu wewe unakuja kusema mahari yapunguzwe. Hili si sawa. Omar pamoja na kwamba ni Amirul Mu'minina mwenye msimamo katika imani yake, lakini pale pale katika hadhara ile ile alirudi akasema amekosea Omar na ameswibu huyu mwanamke. Kwa hivyo maswahaba tunaposoma hapa, alikwenda kuwashauri kwamba munaonaje katika jambo hili ambalo sheria iliwapa muda watoke moja wende ya pili wende ya tatu, lakini wamefanya haraka. Munaonaje tuwapitishie vile atakavyotamka mtu iwe ndivyo ilivyo. Maswahaba na wote wakiwa wanazuoni, hakuna katika maswahaba aliyesema hapana. Wote walikubaliana na maelekezo hayo. Kwa hivyo faamdhahu alaihim, Umar akalipitisha juu lao. Kwa hivyo kutoka siku hiyo, kwa mujibu wa hadithi hii ya Imam Muslim, atakayetamka tatu, atakayetamka mbili, kwa pamoja zitakuwa ni hizo alizozitamka. Naomba munifahamu vizuri. Hadithi yetu ya pili ya Bwana Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu qala ukhbira Rasulullah, alipewa taarifa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam an rajulin, kuhusu mtu mmoja, talaqa mraatahu thalatha tatliqatin, alimuacha mkewe talaka tatu jamian, zote zote akamuacha. Faqama ghadhibana, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili maana yake ni wakati wa Mtume mwenyewe, huo wakati ambao Ibn Abbas ametwambia ilikuwa talaka tatu ni moja, lakini huyu aliyeacha talaka tatu baada ya kupata taarifa Bwana Mtume, faqama ghadhibanan, Mtume akasimama hali ya kuwa ameghadhibika. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ayulabu bikitabillahi, kinachezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Maana yake Qur'ani imeelekeza vingine katika utaratibu wa kuacha, na huyu aliyeacha ameacha katika utaratibu aliyokuwa haukuelekezwa na Qur'ani. Ndio maana ya kuchezewa kitabu cha Allah, eh? Ayulabu bikitabillahi, kinachezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii hamzatul inkar, kwamba Mtume amelichukia hilo jambo, hakupenda hata kidogo kuchezewa kitabu cha Allah. Wa ana baina adhuhurikum, hali ya kuwa mimi mtume wenu niko pamoja na nyinyi, munakichezea kitabu cha Allah.
Maneno aliyoyasema Bwana Mtume yalikuwa mazito, hata qama rajulun, ilipelekea mtu mwingine asimame. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ala aqtuluhu, si vema huyo mtu nikamuua? Kwa sababu maneno aliyoyasema Bwana Mtume kwa hili kosa, huyu sahaba au masahaba iliwapitia kama huyu anayekichezea kitabu cha Allah ni mnafiki, na kwa kuwa ni mnafiki bora akatwe kichwa. Kwa hivyo aliomba ruhusa aruhusiwe kumkata kichwa. Hadithi hii rawahu an-Nasaiyu wa ruwatuhu muwaththaqun, na walioipokea hadithi pia katika wanawazuoni ambao ni mathika, inakubalika hadithi zao. Hii ni hadithi ya pili. Hadithi hii inatufahamisha kwamba Mtume alighadhibika kwa sababu ya mtu ameacha talaka tatu mfululizo au kwa pamoja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaghadhibika pale inapochezewa au kufanyiwa kejeli dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume kwa mambo mengine unaweza hata ukamfanyia la kero asikereke. Wayaghadhabu lillahi wayardha lillahi, alikuwa anaghadhibika kwa ajili ya Mungu na alikuwa anaridhika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi yetu ya tatu ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema Ibn Abbas, talaqa Abu Rukana Umma Rukana. Sahaba mmoja anaye mtoto anayeitwa Rukana alimuacha mkewe Ummu Rukana, alimuacha mkewe Ummu Rukana. Faqala lahu Rasulullahi, Mtume akamwambia Abu Rukana, raji imraataka. Huu ni ushauri eh? Na sisi tunastahiki kupeana ushauri, ila katika taratibu za dini haulizwi mtu kwa nini umemuacha mkeo, bali ushauri wake unamwambia hayo aliyoyakosea huwezi kumsamehe, kwa sababu wakati mwingine ukiuliza kwa nini umemuacha mkeo, yale yanayokuja yanaweza yasiwe mazuri, ukalazimika kuyasema na ni ya aibu. Si vema watu aibu zao kujua watu wa nje. Kwa hivyo Mtume alitoa ushauri, ijapokuwa imekuja kama amri, raji imraataka, mrejee mkeo. Faqala Abu Rukana, akamjibu Bwana Mtume, inni talaqtuha thalatha, mimi siwezi kumrejea huyo kwa sababu nimemuacha talaka tatu. Yaangalie maneno, siwezi kumrejea huyo kwa ila gani? Nimemuacha talaka tatu. Kwa kipengele hicho kinakufahamisha kwamba Abu Rukana wakati wa Mtume alijua talaka tatu za pamoja tatu. Faqala, Mtume sallama akamwambia Abu Rukana, kad alimtu, mimi nimefahamu kwamba wewe umemwacha talaka tatu, lakini rajiiha, mrejee. Hadithi hiyo kwa riwaya hiyo rawahu Abu Dauda wa fi lafdhin li Ahmada, tamko jengine la Imam Ahmad katika hadithi hii linasema talaqa Abu Rukanata nimraatahu fi majlisin wahidin thalatha. Abu Rukana katika kikazi kimoja Alimuacha mkewe talaka tatu. Fahazina alaiha, baada ya ghadhabu bwana mkubwa akawa hoi taabani, anajuta kwa nini kamuacha mkewe talaka tatu, na haraka Abu Rukana ilikuwa ya nini? Kwa hivyo akahuzunika Abu Rukana kwa kuona kwamba mkewe hawezi kumpata tena. Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia fa innaha wahidatun, hiyo ni moja, hiyo ni moja. Lakini anatuambia mpokezi wa hadithi, wa fi sanadihima, katika hadithi hizi mbili za Abu Rukana hizo tulizozisoma, ya kwanza na hiyo ya pili ya riwaya ya Ahmad, katika sanadi za hadithi hizi yuko bwana mmoja anaitwa Ibnu Ishaqa. Ibnu Ishaqa huyu wafihi maqal, ndani yake kuna maneno mengi baina ya wanawazuoni. Wengine wanamsema hadithi zake huyu ni dhaifu, wengine wanamsema hivi. Na ukienda katika mustalahul hadithi, hadithi zinazopigiwa mfano katika kuwa ni hadithi dhaifu, moja ni hizi riwaya za Abu Rukana. Tumefahamiana? Waqad rawa Abu Dauda min wajhin akhar, lakini pia amepokea hadithi Abu Dauda katika wajihi mwingine, ahsana minhu, ulio mzuri zaidi kuliko ya wajihi huo wa kwanza. Anna Aba Rukana, wajihi huu wa tatu umekuja kwamba Aba Rukana talaqa mraatahu, alimuacha mkewe Suhaimata albattata, alimuacha mkewe anaitwa Suhaima, ndio jina lake, albatta, talaka tatu zote kwa pamoja. Fa akhbara nabia, Abu Rukana akenda yeye kumpa taarifa Bwana Mtume, ya Rasulallahi talaqtu mraati albatta, nimemuacha mke wangu talaka tatu. Anamzungumza. Baada ya kumzungumza maelezo haya Abu Rukana, maana yake alikuwa na madhumuni amrejee mkewe, kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haiwezekani kumrejea mke uliokwisha kumuacha talaka tatu. Tumefahamiana? Haiwezekani kumrejea mke uliomuacha talaka tatu. Waqala wallahi ma aradta biha illa wahidan. Suala hili Abu Rukana anaapishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Rukana alipoulizwa pale mwanzo, maana yake alisema sikukusudia katika talaka tatu ila moja, nimekusudia talaka moja. Ndiyo Mtume akasema wallahi ma aradta biha illa wahida, utamuapa Mwenyezi Mungu kwamba hukukusudia katika talaka zako tatu isipokuwa umekusudia talaka moja. Faraddaha ilaihi nabiyu, baada ya Abu Rukana kukubali kuapa, ndipo Abu Rukana akaambiwa mrejee mkeo. Kwa hivyo hadithi ya mwanzo ya Imam Ibnu Mas'udi, Ibnu Abbasi alituambia wakati wa Mtume talaka tatu ni moja, lakini zilizofata hazitufahamishi hivyo. Tumefahamiana? Zilizofata hazitufahamishi hivyo. Kama zipi hazitufahamishi hivyo? Hii ya kwanza, Mtume alighadhibika, Kama ingelikuwa si tatizo talaka tatu za pamoja, Mtume asingelighadhibika. Lakini kiasi ambacho mpaka kufikia masahaba kutaka ridhaa ya Bwana Mtume wende wakamkate kichwa, kuonyesha kwamba Mtume alighadhibika vibaya sana. Lakini hadithi iliyofata iliyozungumzia najua kwamba umemuacha talaka tatu mrejee, na riwaya nyingine ya kumwambia mrejee mkeo fa innaha wahida. Riwaya hizi kama tulivyosema ni riwaya dhaifu, lakini riwaya iliyo ahsan minhu, iliyo bora na nzuri kuliko riwaya hizo ni riwaya inayosema Mtume alimuapisha Abu Rukana. Sasa kama kwamba unaweza ukaona hizi hadithi zinapingana, unaweza ukaona hivyo. Mtume hawezi kumuapisha mtu kwa jambo ambalo halikuwa na tatizo. Talaka tatu kwa moja, ingelikuwa moja asingelisema kwamba utaapa, kwa sababu Mtume mwenyewe anatukataza tusiape. Kiapo ni kitu kizito. Sasa ikiwa maneno haya yalifahamika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akiwa yuko hai sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya Ibn Abbasi yanayozungumza kwamba talaka tatu ilikuwa moja. Sasa tunakwenda wapi? Sisi hatuna neno la kusema katika hadithi hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wa uchambuzi wa hizi riwaya sisi kama wanadarsa hatuna uwezo huo, bali tunakwenda kwa wana wazuoni waliotangulia wakubwa, wameeleza nini kuhusiana na mtiririko wa hadithi zote hizi. Shekhe anatuambia ikhtalafa alulamau, wanawazuoni wamekhitalifiana, fi man auqaa talaqati thalath daf'atan wahida, kwa yule mtu ambaye atazitoa talaka tatu kwa pamoja, au auqaaha, au alizituka talaka tatu, bikalimatin thalathin, kwa maneno matatu, lakini lam yatakhallalha raj'atun wala nikahun, hapo kati ikawa hayakuingiliwa na rejea wala ndoa. Kwa maana mtu kamwacha mkewe, labda kapata kurui moja, akenda akamwambia tena nimekuacha talaka ya pili. Kabla hajaifika kurui ya tatu akamwambia tena nimekuacha talaka ya tatu, bila ya kumrejea. Hizo zote zinahesabika kama ni talaka tatu za pamoja. Na mtu aliyemwambia mkewe nimekuacha talaka tatu kisu kimoja, katika haya wanawazuoni wameikhtalifiana. Tumefahamiana? Sasa kuna wanawazuoni waliosema haiwezekani mtu kumrejea mke huyu isipokuwa baada ya aolewe na mume mwingine na aachwe kwa khiari yake huko, alafu kama watapendana waoane tena. Na kuna wanaosema haiwezekani kwamba talaka tatu za pamoja kuwa ni talaka tatu. Kwa sababu gani? Maelezo ya Ibn Abbasi katika hadithi ile ya mwanzo kwamba wakati wa Mtume talaka tatu za pamoja ilikuwa moja. Lakini tukirudi huko katika hiyo hadithi, Sayyidina Umar hawezi kutengeneza sheria mpya baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiyo aliyekuwa katofautiana sana na Saidina Abubakar katika suala zima la kuiandika Qur'ani katika huu utaratibu wa misahafu tulionao. Saidina Abubakari alimshadidia sana Omar. Omar akawa anauliza, vipi tufanye jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya na hakuamrisha? Sasa angalia suala hili tu la kuikusanya Qur'ani katika msahafu mmoja ili watu wote wasome Qur'ani inayofanana. Saidina Omar akawa mkali, alafu Saidina Omar akawa mkali baada ya kupata ushauri kutoka kwa Saidina nani? Abu Bakar. Iweje Saidina Omar yeye sasa aje kubadilisha hukumu iliyokuwa ikitumika wakati wa Bwana Mtume, aweke hukumu ambayo haikuwapo wakati wa Mtume? Hapo unaweza ukakuta ni muhali. Tunafahamiana? Tayib. Kwa maana hiyo basi, maelezo mafupi, dhahaba jumhurul ulamai, wamekuwa na msimamo jamhuri ya wana wazuoni katika ulimwengu, wa minhum, miongoni mwa hao wana wazuoni ambao ni jamhuri, al-aimmatul arbaatu, madhehebu yote manne, Abu Hanifa, Imam Maliki, Imamu Shafii, Imamu Hanbali, wa jumhuru sahabati, na jamhuri ya masahaba wote, masahaba watabiina, na jamhuri ya matabiina, ila wuqui talaqi thalathi bikalimatin wahida, kwamba hawa wote wamekubaliana mtu akitamka talaka tatu kwa neno moja au talaka tatu moja baada ya nyingine, hawa wote wamekubaliana hizo ni talaka tatu. Nawarudia, jamhuru ya masahaba ambao sisi leo tunapenda kujinasibisha kwao kama masalafi. Tukiondoka kwa jamhuri ya masahaba tunakwenda kwa jamhuri ya matabiina, bado ni salafi. Tukiondoka huko tunakwenda katika madhhabul arbaa, ambayo madhehebu ya nne ya Imam Ahmad, labda miaka 200 toka kuondoka Bwana Mtume. Wote hao bado tunawasema ni salaf. Hawa wote jamhur. Tukizungumza jamhuri, maana yake ni kundi kubwa la wanawazuoni. Hawa wamekubaliana talaka tatu za pamoja ni talaka tatu zitakazotamkwa kwa tamko moja.